Japokuwa kidogo dogo.
Sitokuacha milele, unanipa vitu adimu.
Twende bwana. Lazizi usiniache japokuwa kidogo dogo.
Na mimi sitokuacha mwenzako, nimenogewa. Mambo haya.
Nakupenda daima nitakuenzi.
Usinitekenye.
Aiwe na tena bwana huku tuondoke kwanza. Penzi changu nitakuenzi japokuwa kidogo dogo. Vipi tena mbona tumechungulia?
Watu.
Kalia mgongo basi.
Nipe masonge basi mama.
Lazizi nakupenda japokuwa kidogo dogo.
Na mimi ninakupenda ndo maana nimenogewa.
Lazizi usiniache kusikiliza maneno ya watu.
Mtekenye kidogo.
Jamani wewe.
Twende tukaoge.
Twende mgongoni hapo tena tukaoge.
Yesu.
Jamani, unasikia la?
Utamu.
Yesu.
Yaani mwanamke umekaa na simu tu. Unamwacha mtoto peke yake nyuma huko kweli mke wangu? Hali yenyewe saizi unaijua. Kuna kupotea watoto, kuna kuuawa watoto kweli mke wangu?
Huyo mwanao naye kivuruge. Nilikopo naye hapa sasa hivi. Nimezubaa kidogo tunaenda katoka.
Tatizo simu zenu hizo za nani sasa hivi ndio zinasumbua.
Ah. Niambie.
Kwema za hapa nyumbani.
Safi za huko.
Ah, huko nilipotoka kwema. Ila labda nikuulize swali.
Bila shaka.
Hivi huyu nani ndugu yako jenero huyu? Yuko timamu kweli kichwani kwenye kichwa chake?
Hapo unamzungumzia mdogo wangu Jenero hapo.
Nimzungumzie nani sasa mwingine?
Mbona iko sawa, mimi namuona kila siku. Kuna tatizo gani kwani?
Hivi ameangalia, amezunguka katika mtaa huu na mitaa mingine, wanawake amekosa, kaenda kulivaga lile shangazi lile mama jitu lizima zee zima lile.
Unajua mimi kila siku tetesi nilisikia hapa mtaani mwanangu. Usio shangazi wewe uko naye hapo sijai kumuona tu mama alokosa kazi kwenda kumbemenda mdogo wangu.
Sio kumbemenda tu. Hatampa hadi gono na kaswende na ukimwi juu.
Basi wewe sio mtu wa kwanza kuja kuniambia. Kila ninapotoka hapa kwenda sokoni watu wananiambia. Ila nadhani najua maneno ya watu sababu hampendi mdogo wangu. Sasa naye mume wangu nao anakuja kuniambia swala hilo hilo. Sasa hapo alivyoniambia mume wangu nainuka sasa hivi naenda huko huko nikamwone na mimi huyo mshangazi anaita kumbemenda mdogo wangu ni nani?
Mama, wewe mama.
Bwana subiri.
Haya bwana. Wanasema kama ndugu akigombana shika jembe ukalime. Mwanangu, tuondoke tukatafute gahawa na vijipipi. Mama yako kaenda kwa ndugu yake, mjomba wako huko na yashayazua.
Kazi zinakuthamini japokuwa mtoto mdogo.
Ndo maana nimepata jimama la mana.
Hey, na jamani. Jioni unanikosha na mambo yako ya maana.
Mani. Ai, weka Jenero.
Ukikanyaga mwisho utaona shida huyu. Ndio nini unachokifanya hapo?
Ndo nini uone au?
Sasa wewe na huyu, hamuoni kama mko tofauti hapo?
Vipi?
Wewe huyu si mama kwa mdogo kabisa jamani. Wewe mama, tafadhali mimi sio demu wako, mimi dada yako. Hakuona tu watu mwenzako. Hakuja kumchukua mdogo wangu mimi ndo kumbemenda.
Chancheke nenepe.
Sikiliza nikwambie, mimi sina kadi lake la kliniki, analo mama yake. Ninachoangalia mimi, moyo wangu unatakaje?
Wewe wenyewe hapo mna enjoy.
Sana.
Una enjoy kitu gani hapo zaidi ya maradhi?
Malazi?
Unachoshangaa kitu gani?
Labda nikwambie, kuna malazi, kuna kuumwa na kung'ang'ania. Mimi hapa nimeng'ang'ania.
Sasa sikizeni niwaambieni. Hapa nadhani mnanijua vizuri mimi. Mimi ndo Darei. Ah, mapenzi yenu hamtafika kokote.
Usitutishe wewe.
Sawa.
Hilo
Nenda huko. Miguu imekupauka.
jokeli.
Umemwelewa yule?
Chana Mai. Mai. Unanipenda mimi? Kweli kabisa.
Tena sana.
Jamani, na enjoy. Lazizi nakupenda, usisikilize maneno ya watu.
Na mimi sikuachi, ndo maana nimegandia.
Ah, Lazizi mzee unanikosha.
Ah,
Lazizi nakuthamini japokuwa kidogo dogo.
sitokuacha milele, unanipa vitu adimu.
Twende kazi.